Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu, Ijumaa ya kwanza ya Kwaresma. Neno la Mungu leo linatoleka katika kutoa na kupokea msamaha. Si msamaha wa juu juu, si kusema nimekusamehe lakini sitasahau, bali msamaha unaogusa maisha, unaobadilisha mwelekeo wa mtu na unaoamua hatima yake. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 18 ya 21 ya 28, tunaona wazi kabisa moyo wa Mungu ulivyo wa msamaha kwa yule atakayegairi kutenda dhambi, na wala hapendelei mtu huyo kufa akiwa katika hali hiyo ya dhambi. Hii inamaanisha kuwa Mungu hatazami mtu kwa historia yake ya dhambi, bali kwa uamuzi wake wa sasa. Akigairi, akiacha njia mbaya, akitenda yaliyo haki, ataishi. Dhambi zake hazitakumbukwa tena. Huu ndio msamaha wa Mungu, si kukumbusha yaliyopita, si kumdhalilisha mtu kwa makosa yake, bali kuupa mwanzo mpya. Lakini pia katika somo hili linatuonya kwa uzito kuwa mwenye haki akigeuka na kuiacha haki yake, naye anaweza kupoteza uzima. Hii inatufundisha kuwa msamaha si ruhusa ya kuendelea na dhambi. Msamaha wa Mungu unadai mabadiliko ya kweli, toba ya kweli, si huzuni ya muda mfupi, bali ni uamuzi wa kubadilisha njia. Mungu anatusamehe ili tuishi maisha mapya, ili tusirudie makosa yale yale. Yaani sio kwamba umetenda kosa leo, unafanya kutubu ili Mungu apate kukusamehe, lakini baada ya muda unarudia kutenda makosa yale yale. Mwenyezi Mungu anatualika leo katika somo hili la kwanza, tugairi, tugeuke, tuachane na mazingira ya dhambi, tufuate yaliyo takatifu, yaliyo matakatifu, tufanye toba ya kweli na sio tufanye toba na kisha baada ya muda turudie. Ndio maana anasema mwenye haki akigeuka na kuacha haki yake, kwamba nimepata msamaha leo, nisigeuke ili kesho niache ule msamaha nikaendelee kutenda dhambi, hapo nitakuwa ninapotea na napoteza uzima wa milele. Katika Injili ya leo ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 ya 20 hadi 26 inachukua fundisho la msamaha na kulipeleka ndani zaidi. Katika mizizi ya moyo wa mwanadamu, Yesu anasema haki yetu lazima izidi ile ya waandishi na Mafarisayo. Wao haki ilikuwa ni kushika sheria kwa nje nje tu, lakini Yesu anatuonyesha kuwa tatizo haliko tu katika tendo la kuua, bali katika hasira, chuki, maneno ya kudharau yaliyomo moyoni. Zamani walikuwa wanaona kwamba kwa vile Torati ilisema usiue, usifanye hivyo, wao wakachukulia kwamba hilo ndiyo tendo kubwa. Lakini Yesu anatukumbusha, yeyote yule unayemwekea hasira, yeyote yule unayemwekea chuki, maneno ya kudharau yaliyo moyoni, hapo ndipo ulipotenda dhambi, hapo ndipo unapoteza roho ya msamaha. Hapo ndipo tunagundua kuwa mara nyingi tunajiona hatuna hatia kwa sababu hatujatenda mabaya makubwa kama vile kuwa nilivyosema, lakini mioyo yetu imejaa kinyongo, majeraha na hukumu dhidi ya wengine. Ndiyo maana Yesu anatukumbusha kuwa wakati tunaenda kutoa sadaka, na hata kama tumefika madhabahuni, alafu tukumbuke kuwa ndugu yetu ana neno juu yetu, tuziache sadaka zetu kwanza, tuende tukapatane naye. Yaani uko kanisani wanakutoa sadaka, umekumbuka kuna ndugu nilikoseana naye, unarudi kwenda kupatana naye. Hii ina maana kuwa kwa Mungu uhusiano wetu na wengine ni sehemu ya ibada yetu. Yaani ibada tunaifanya na mahusiano yetu na wengine ni sehemu ya ibada yetu. Hatuwezi kutenganisha kumpenda Mungu na kumpenda ndugu na ndugu zetu. Hatuwezi kuomba msamaha huku tukishikilia chuki. Katika somo la jana tulilisikia kwamba lolote mnalotaka mtendewe, watendeni na wengine vivyo hivyo. Kama tunataka na sisi kupata msamaha, tunapaswa kuwatendea na wengine hivyo hivyo. Kama tunataka kupata neema za Mungu, tunapaswa kutendea na wengine vivyo hivyo. Hatuwezi kuomba msamaha huku hataki kuwasamehe wengine. Hapo ndipo masomo haya mawili yanaungana kwa nguvu, yanatupa ujumbe maarufu sana unaotualika kila wakati, msamaha. Nimetumia neno maarufu sana kwa sababu kila wakati tunakuwa neno msamaha linatamkwa, lakini ni mara chache sana ambalo neno hilo tunalitimiza. Ni maarufu, tunasali kila wakati kwenye sala Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, tunafika utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na wengine waliotukosea. Lakini mara ngapi tumesamehe kweli? Tunataka Mungu atusamehe na tunamwahidi kabisa kama na sisi tulivyowasamehe, maana kwamba tayari tumekwisha wasamehe before hatujaenda kwa Mungu. Lakini ni mara ngapi tumekuwa tunasamehe? Hivyo leo Yesu anatufundisha kuwa sisi pia tunapaswa kugeuka kutoka katika hasira na chuki na kuchukua hatua ya upatanisho, tukikumbuka kuwa msamaha unatuletea uzima wa milele. Msamaha unatupeleka katika njia ambayo itatuongoza kuishi vyema na wenzetu, na tunapokea uzima wa msamaha ambao unatupeleka katika uzima wa milele. Uzima wa msamaha ni kuondoa chuki, unapata afya. Na yeyote yule ambaye ana chuki, ndio mwisho wa siku utaanza kusikia pressure, utaanza kusikia magonjwa mbalimbali yananyemelea mwilini kwa sababu ana kinyongo. Unakuta watu wanakaa meza moja, mtu anashindwa kula kwa sababu amekosana na mwingine. Unakuta mtu anaenda kanisani amekosana na mwingine, anamwona jirani yake anashindwa kusali vyema. Hivyo vinginevyo, tusipotoa msamaha tunafunga mlango wa neema katika maisha yetu wenyewe. Hivyo katika Kwaresma hii ni safari ya kurudi kwa Mungu, lakini pia kurudi kwa ndugu. Wakati tunatafakari, tunafanya toba katika Kwaresma hii ya mwaka huu 2026. Hivyo kumbuke pia toba tunayoifanya tunaifanya kwa Mungu, lakini Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Pia tunapaswa tujirudi kwa binadamu wenzetu, wale tuliokosana nao, wale tuliotendea mabaya, tupatane nao. Ni wakati wa kujiuliza kwa uaminifu sana. Je, nina mtu moyoni mwangu ambaye sijamsamehe? Fikiria wale watu ambao wamekosea, wangapi hawajawasamehe? Kuna ambao wamekukosea lakini hutaki kuwasamehe. Je, kwa nini hujamsamehe? Leo Yesu anatuambia msamehe. Je, kuna uhusiano uliovunjika ambao nimeuacha kwa sababu ya kiburi? Je, ninatafuta msamaha wa Mungu huku nikimnyima mwingine msamaha huo? Hebu fikiria, unaenda kwa Mungu unalia, naomba unisamehe kwa makosa yangu, naomba unisamehe kwa dhambi zangu. Lakini kuna mwingine anakulilia, naomba unisamehe kwa kosa nililokutendea. Hatutaki kusikiliza, lakini tunataka sisi Mungu atusikilize. Msamaha sio jambo rahisi, kila mtu anafahamu, lakini tujitahidi kuupokea huo msamaha na kuutoa kwa moyo wa unyenyekevu. Tukubali kuachia maumivu. Tusipokubali kuachia maumivu, roho ya msamaha haiwezi kuwa ndani yetu. Mungu hataki tuishi katika mzigo wa hatia wala katika minyororo ya kinyongo. Anatutaka tuishi. Ndio maana anatualika leo kugeuka kutoka dhambini na kutafuta uzima wa milele. Hivyo ninaomba tufikiri wale wote tuliowakosea, wengine hata sio kufikiri. Yaani nikisema tu neno msamaha, na yule mtu anayekujia katika akilini mwako haraka lile jina lile, nenda kamsamehe leo, kapatane naye. Hivyo katika siku ya leo tuombe neema ya Mungu ya kupokea msamaha wa Mungu kwa toba ya kweli, na tuwe na ujasiri wa kutoa msamaha huo huo tunaopokea kutoka kwa Mungu kwenda kwa wengine. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeishi kweli na tutakuwa Kwaresma mwaka huu tumeipokea vyema na tumeitendea haki. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.